Kwa Wakristo wote, lakini nina mambo manne kwa ajili ya Watanzania wote, Wakristo na watu wengine pia, kwa maana ya watu wa imani nyingine. Sema amen. Hata wale ambao ni wapagani, ujumbe huo unawahusu, yale mambo manne. Sema amen. Biblia ni kioo cha kujiangalia maisha yetu tuliyo nayo. Biblia ni kioo. Wewe ukiamka asubuhi jiangalie, na ndio maana nimesema leo, nilikuwa nazungumza na TBC pale Radio Jamii, nimesema ni vizuri kuangalia mambo mengine ambayo yanatokea. Kwa hili jambo la pili ambalo naenda kulizungumza, la pili na tatu, sisi tunachangia. Leo hii watu kwenye sikukuu ya Pasaka wamenunua bia na kuweka kwenye mafriji, wanafanya vituko vya ajabu, sio sahihi. Jambo la tatu ambalo nalizungumza ni juu ya mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Leo hii imekuwa ni kilio kwa taifa. Viongozi wa serikali wanazungumza kwenye vyombo mbalimbali juu ya habari za ukatili wa kijinsia kwenye makongamano mbalimbali. Mimi nimehudhuria makongamano mbalimbali, ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Nataka niseme mmomonyoko wa maadili unachangiwa pia na wazazi. Na mimi nataka nyie wazazi wenye watoto mnisikie. Leo hii watoto wanajifunza kwa wazazi wao. Mama anavaa nguo za ajabu, nguo fupi, na anavaa manguo mengine kama masweta hivi, mimi naita masweta, nguo nyepesi ya kulalia ile, alafu unatoka mbele za watu. Sio maadili yetu sisi. Tusiige maadili ya watu wengine. Kuvaa nguo nyepesi, unatembea barabarani, wewe mzazi, mtoto anakuona umevaa nguo kama hii, unategemea nini? Yeye si ataiga? Unavaa nguo fupi halafu unatembea barabarani, yaani unaonyesha aibu yako, unaonyesha uchi wako. Samahani kusema hivi, lakini imeniuma kwa sababu sisi wenyewe ndio tunasababisha mmomonyoko wa maadili. Wewe mzazi unatoka nyumbani unarudi saa 6, saa 7, saa 8, wakati mwingine hata majira unayorudi hayajulikani, muda wa kurudi haujulikani. Mtoto anaangalia vitendo vya ngumi, mama na baba wanapigana ndani, mtoto anaangalia. Unategemea nini? Ni uharibifu. Matendo ya kutisha. Sisi wazazi turudi kule nyuma tulikotoka, tulikokuwa tunalelewa na utamaduni wetu wa Kiafrika. Tumelelewa kwa utamaduni wa Kiafrika wa kuheshimiana. Mimi siwezi kuogelea na mtoto wangu, lakini wenzetu utamaduni wao, baba mama wanavua nguo, wanabaki na nguo ya ndani, wanaogelea. Halafu wewe unataka kuiga tabia za kule. Hapana. Naomba kama umenielewa na wewe sema hapana. Yaani mtu anakaa uchi tu, anakaa uchi. Na mimi nasema wakati mwingine hata miziki tu ya ajabu kwenye magari, unaona watu wanacheza uchi. Mimi nimekaa kwenye siti hapa, kuna mtoto wangu tunasafiri wote, halafu picha inayoonyeshwa pale kwenye screen naona mtu amekaa uchi anacheza, ananengua pale. Unategemea huyu mtoto Wangu hapa atajifunza kitu gani? Si atatafuta kujaribu haya mambo ayaone yakoje. Kwa hiyo nakemea swala hili la ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Tunachangia sisi wazazi, tujirekebishe. Mtoto unampeleka boarding, yuko tu ana miaka 4, unamhamishia boarding, akasome kule, akaishi kule boarding. Huyu hata harufu ya maziwa ya mama yake hayajatoka, unamwacha na ni kosa. Naipongeza serikali kwa kufunga shule hizi, zile maboding ya watoto wadogo nini zimefungwa. Inatakiwa mtu mzima ndio aende boarding. Kuanzia form 4 amemaliza, sasa anaenda huko, anaenda 5 na 6 wake ameshapevuka, anachuja mbu, anajua hiki ni kibaya na kizuri, lakini tunajifanya fahari. Alafu ninyi wenye hela kama zinawasumbua, leteni sadaka hapa, sisi tujenge makanisa. Maana yake hela zenu, unataka mtoto bado mdogo, alafu ni uvivu wa kulea mtoto mdogo, unampeleka boarding. Eti wote sisi ni wafanyakazi, mnataka kuwa wasichana wasichana, unataka kuwa msichana na huku umezaa. Lea mwenyewe. Mimi mama yangu alinilea mpaka nikasoma, yaani mpaka nikamaliza elimu yangu. Sema amen, sema amen. Leo nimekuwa mchungaji, leo naandika vitabu, leo kwa sababu ya malezi ya wazazi wangu walinilea kwa karibu. Lakini leo watu wanatelekeza watoto. Na nyinyi ambao mnakaa na wasichana wa kazi, acheni tabia mbaya. Unakaa na msichana wa kazi unamfanya mkeo. Acha tabia mbaya. Hayo ndio ukatili wa kijinsia, unamlazimisha kitu ambacho hawezi hatakiwi kukifanya. Sio, mnanielewa? Na wengine hawalipi mishahara wafanyakazi wao, hawawalipi. Yaani mtu anafanya anasema nakutunzia mshahara, nakutunzia mshahara, nakutunzia, unamtunzia mpaka wapi? Yeye ni binadamu, ana mahitaji na ndugu zake. Sina muda ningekusomea maandiko humu. Kuna wasichana wengi wa kazi wananyanyasika kwenye kazi zao. Na serikali iliangalie hili juu ya wafanyakazi, watoto wanao mahouse girl na mahouse boy wananyanyasika, hawapewi haki zao. Wako mle wanafanya kazi, anapigwa tarehe tu, mshahara hujatoka nitakupa, mshahara hujatoka nitakupa, nitakupa. Mtu anakaa anaanza kufikiri maisha gani haya? Kwani elimu, yani kwa sababu hakusoma ndio unamfanyia hivi? Na pinga vikali tabia kama hii ikome kwa jina la Yesu.
Angela Edward Litanda, kwa jina lingine naitwa Mrs. Mbano. Mimi ni mzee wa kanisa, pia ni kiongozi wa kina mama. Kwa kweli swala la malezi ya watoto limenigusa sana. Na mara nyingi tunakuwepo yani kimkoa, huwa ninakwenda kwenye makongamano kama hayo yanayohusiana na jamii, watoto, vijana. Kwa kweli maadili yamemomonyoka sana. Lakini kwa upande fulani wazazi ndio tunachangia kwa asilimia kubwa. Ni kwamba hatuwafundishi watoto vile inavyotakiwa, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, yani wazazi hawawapeleki watoto kwenye maeneo ya ibada. Wakiwa kwenye ibada kama ni kanisani au kama ni msikitini, kwa kweli watoto wengi wanapokea maadili. Tukiangalia tu wazazi ambao wamewapeleka watoto wao kwenye maeneo kama hayo, kwa kweli watoto wanakuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo mimi kama mzazi ninaomba tu kwamba wazazi wenzangu tuanze nao watoto nyumbani, maadili yanaanza nyumbani. Baadaye hata watakapokwenda kwenye jamii nyingine, kwa kweli watoto watakuwa wamejichanganya na hata kuwaambia wenzao, kuwafundisha yani wasiishi katika maisha ambayo sio mazuri.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Jumanne au naitwa kwa jina lingine Mama Neema.
Sisi wazazi tumejisahau kwa namna moja ama nyingine. Wakati mwingine tunawaacha watoto hata wanapokuwa wamerudi shule, hatuwezi kukaa nao tukawauliza kule shuleni wamejifunza nini na pia wamekutana na changamoto gani, kwa sababu hata kule shuleni au njiani mtoto anaweza akakutana na mtu mbaya akamfanyia kitu kibaya. Lakini mtoto anaporudi kutoka shule unatakiwa ukae naye wewe kama mama na kumhoji kile alichojifunza na ile changamoto aliyekutana naye pale njiani.
Na wito wako ni upi kwa wazazi wenzio?
Wito wangu kwa wazazi wenzangu, tujitahidi tupunguze zile bize sana za kuacha watoto na kina dada, na matokeo yake watoto tunakuja kukuta wamepata madhara makubwa kwa sababu ya kuacha na wadada. Hivyo wamama wenzangu, wazazi wenzangu, tuwe karibu na watoto wanaporudi shule, tuwaangalie, tuwahoji mambo walioyapitia na hata yale waliojifunza pia tuangalie, hata kwa kukagua madaftari. Sisi kama wazazi tunatakiwa kwanza tuliookoka hatuangalii picha mbaya sana sana, tunaangalia vile vipindi vizuri vya kufundisha, na kama utawaruhusu watoto wajifunze kwenye runinga ni kuwawekea katuni nani, michezo ya katuni ya watoto, maana ile ndo inawafundisha na ni sahihi kwa wao watoto. Na sisi watu wazima tunapokuwa na watoto, wakati mwingine tuweke nyimbo za Injili, wakati mwingine tuweke mahubiri ili watoto waendelee kujifunza vitu vizuri kutoka kwetu wazazi.
Kwa hiyo najua changamoto ya kulea. Malezi huwa yanaanzia kwenye familia. Hususani mama ana sehemu kubwa sana kwenye familia. Mara nyingi ukiona familia inayumba, mama ana matatizo. Kwa sababu gani? Mtoto yuko jirani sana na mama kuliko baba. Mtoto anaweza kawa ameona tatizo lolote lile, anaanza kumwambia mama kwanza, ndipo mama alifikishe kwa baba. Na kama mtoto ana tabia mbaya, mama ni lazima wa kwanza kujua. Mama ni mlezi wa familia, baba ni mwangalizi wa familia. Mlezi kwa sababu gani? Sisi wa baba tunashinda kwenye majukumu ya kutafuta riziki kwa ajili ya familia. Mama kama sio mfanyakazi wa serikali, anakuwa yuko nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanashinda salama. Kwa mama ana wajibu kujua watoto wanacheza wapi na wakina nani. Mama akiwa, kwa mfano nizungumzie mimi mwenyewe, huwa nilishampa mke wangu majukumu jinsi ya kulea watoto. Asisubiri baba aje ndo aseme. Anawajibika moja kwa moja, mimi ananipa taarifa. Na imenisaidia kuweza kuwalea watoto wangu kiroho na kimwili pia. Na mimi saa 12, saa 1 niko nyumbani. Nakaa na watoto wangu, shuleni wameshindaje, wana changamoto gani? Tukimaliza tunamshukuru Mungu tunalala. Lakini wazazi wengi sana wanarudi nyumbani saa 4, saa 5, saa 6, hajui mtoto amekula nini, amecheza wapi, ana changamoto gani. Baba anarudi amelewa labda. Mama saa nyingine ana majukumu, anasema naye ametoka kutafuta. Kwa watu wanakuwa hawana watu wa kuangalia. Unapoona mmomonyoko, sijui kuna mambo sijui usagaji, sijui unaona sijui kuna ulawiti, ni kwa sababu wazazi tumeshindwa kusimama kwenye zamu yetu. Wazazi inatakiwa tusimame kwenye zamu yetu. Hakuna, mimi huwa sikubali kwamba eti mtoto ameshindikana. Mtoto mimi ni mtoto ni mzee afu aseme afu ashindikane. Hawezi kushindikana. Mimi nimelea, naanza kumfunza mtoto kuanzia akiwa mdogo mpaka anafikisha miaka 18. Mimi mtoto wangu mkubwa ana miaka 26. Nimeanza kumfundisha kuanzia akiwa mdogo mpaka sasa hivi namfundisha. Na swala la kwenda kwenye ibada ni lazima. Kwenda shuleni ni lazima. Na waelekeza umuhimu wa shule. Umuhimu, mimi mtoto wangu ni marufuku kutukana, kusema vibaya. Hata wazazi wenzangu pia nawaambia wajitahidi kukaa na watoto wao chini na kuwaelekeza faida ya kumjua Mungu, faida ya kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu sisi tukiondoka tunawarithisha watoto, sio magorofa na manyumba, hapana. Hata imani pia tunawarithisha watoto wetu. Matendo mazuri ya kumjua Mungu tunawarithisha watoto wetu pia. Sio kuwarithisha elimu ya duniani, kuna elimu ya Mungu pia, wajue maarifa, wamjue sana Mungu. Na hata Biblia imeandika kwamba mjue sana Mungu upate kuishi. Kwa hiyo wazazi tuwe na muda mzuri wa kuwa na watoto wetu na kuongea na watoto wetu na kuwafundisha mafundisho mazuri. Mzazi ni mwalimu wa kwanza wa mtoto, alafu inafuata walimu wa mashuleni.
Kwa hiyo mzazi ukishindwa kusimama kwenye zamu yako, ndio hivyo inazalishwa, mnasikia watoto wanafanya mambo mabaya, sijui panyarodi, sijui nini, kwa sababu ukifuatilia hata mtoto ambaye ni panyarodi, kama angalie babake na mamake, unakuta naye ni panyarodi pia. Ukifuatilia mtoto, ukuta mtoto ni malaya anajiuza, fuatilia babake, sehemu kubwa naye anavinyemelea hivyo. Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sifanye uzinzi. Huyo mtoto wangu atanieleza uzinzi kautoa wapi? Kwa sababu watoto wanajifunza kwa baba. Kama baba unasema uongo, mtoto naye lazima atasema uongo. Kama baba ni mwizi, mtoto lazima naye ataiba kwa sehemu kubwa. Kuna wengine baba ana tabia nzuri na watoto wana tabia mbaya, lakini kama baba yuko vizuri, anajiamini, ni rahisi kumrekebisha mtoto wake tabia.
Shukrani.
Asante.
Rudia tena jina.
Kwa majina yangu naitwa John Kasimiri Mliawi.
Umeshinda mauti. Asante Yesu kwa kunishindia.